Uhali gani mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Hajam Mtolya. Na leo tumekuletea makala haya ambayo yatakuwa yanaangazia swala zima la shanga, historia yake na matumizi yake katika sehemu mbalimbali za kijamii. Lakini kabla ya kuendelea, nikukumbushe usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, kulike, lakini pia utakapomaliza kutazama video hii pia usiache kukomenti ili kuendelea kupata maoni kutoka kwenu, wapi tuboreshe na wapi tuimarishe, ili kuendelea pia kuwa wa kwanza kupata burudani zote zinazotoka kwetu. Leo hii tutazangazia swala zima la shanga. Shanga hizi zimekuwa zina majina mengi sana, wengine wakiziita chachandu, wengine wakiziita cheni, wengine wakiziita vikuku na wengineo. Lakini yote kabisa ya kwanza, shanga hutumika kama urembo. Shanga hutumika kama sehemu ya matambiko katika jamii za watu wa pwani. Asili ya shanga ni asili ya watu wa pwani katika jamii kubwa ya Wazaramo, Watanga, Wamakonde, Wayao, Wadigo na jamii ya Wanyaturu, jamii ya Wandengereko na jamii ya watu wa bara kwa kiwango chake. Kusudio kubwa kabisa la shanga kwanza ilikuwa inatumika kama sehemu ya matambiko, hutumika kukamilishia swala zima la mila na desturi za upande wao. Lakini pia shanga hutumika kama sehemu ya mawasiliano. Tukizungumzia mawasiliano, shanga huwa inabeba tafsiri ya kila aina na rangi wanazozivaa. Tafsiri ya kwanza kwa rangi nyekundu, hii huwa inamtambulisha pale mwanamke anapokuwa yupo katika siku zake za ada. Lakini pia kwa rangi nyingine huwa zinawatambulisha kwa mambo mengine ambayo wenyewe binafsi yao huwa wanazitambua kwa namna yake. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa tofauti kidogo. Mtindo umekuwa ni mingi, namna zimekuwa ni nyingi, na jamii zote zimekuwa zikivaa kama sehemu ya urembo kwa ajili ya kuwavutia wenza wao, kuwavutia wapenzi wao. Wako wanaotumia katika ufundi wa mambo mengineyo. Na hii huwa kiukweli kwa wanaume wengi hususan huwa wanapendelea zaidi wanawake wanaopendelea kuvaa shanga. Na hii imekuwa ni silaha kubwa kwa wanawake wengi hususan katika kuwateka na kuwavutia wanaume. Hii imekuwa ni desturi ambayo watu wengi wamekuwa wakiipenda na kuitazamia. Leo hii tumeona kukiwa na video nyingi na watu maarufu wamekuwa leo wakifanya mambo yao, lakini huku sehemu kubwa ya viungo vyao vikiwa vimevalia shanga. Ukija kwa upande wa shanga za miguuni ambazo almaarufu watu huita vikuku, pia huwa zina fasiri tofauti na ambavyo watu wengine huwa wanatafsiri. Kuna ambao wanatafsiri tofauti, ambapo wengine wanaamini anaovaa mguu mmoja huwa anamaanisha kuwa anatumika sehemu moja tu, na maana kama ni mbele ni mbele. Lakini wengine huwa wanatafsiri kwamba anayevaa sehemu mbili ya miguu yake huwa anatumika kwa sehemu mbili pia ya maungo yake, ikimaanisha mbele kwa nyuma. Lakini hii si tafsiri halisi, kwa maana kila anayevaa huwa ana tafsiri yake. Ingawaje pia tunazungumza kwamba shanga pia ni sehemu ya mawasiliano, ni sehemu ya alama ya kile ambacho mtu anaweza kukiendea. Niwakumbushe tu kwamba wanaume wengi au katika ulimwengu wa kidunia yale ya mambo yao ya mambo ya kitandani yale, shanga huwa inaitaraza zaidi na hamu, hususani pale unapokuwa wameshiriki watu wawili, kwa kuwavutia na kuwapa hamasa katika ushiriki wa tendo. Ingawaje pia inategemea na mtumiaji kwa wakati husika, maana si kila anayezivaa anakuwa anajua kazi yake na matumizi yake, lakini huwa inapendeza zaidi panapohisi au unapokuwa umempata mtu sahihi anayezijua matumizi yake mnapokuwa mko site katika utengenezaji wa mambo yale ya udambu udambu na kufurahishana kwa kitandani. Burudani ni nyingi, lakini kuna siku nitakuandalia makala maalum ya namna gani ya kuzitumia, namna gani unatakiwa mzifanye mnapokuwa mko site, na wewe mwanaume unatakiwa ufanye nini ili pale ambapo unapokuwa umeziona zile shanga na kukupiga shoti ujue unaziendea vipi na kuzikabili vipi ili uweze kuburudika zaidi wakati unapoziona. Maana kuna mwingine anaziona na anapenda kuziona, lakini namna ya kuzitumia na kuzifanyia kazi huwa anashindwa. Ni mmoja mmoja sana ambao wanakuwa wana elimu na ujuaji wa kukitumia au kuzitumia zinapokuwa zinampendezea au kumpa hamasa ya kushiriki tendo lile. Nikuahidi na nikuambie kuwa usiache kulike na comment video zote na kushare post yetu pale unapohisi umefurahishwa, ili pale inapokuwa tumeandaa dodoso lingine au makala mingine ambayo itakuwa inaelezea undani na namna ya kutumia zile shanga au namna ambavyo mwanamke anaweza akazitumia katika kushawishi, kutega na kumtengeneza mwanaume ili aweze kuvutiwa zaidi inapokuwa ziko tayari. Lakini haya yote usisahau kusubscribe ili kuwa utakapofika wakati huo basi uendelee kuwa wa kwanza kuipata na kuendelea kuwa mwanachama wa chaneli yetu hii hapa ya HAJUAM MTOLYA. Nikushukuru sana, ukaribishe. Mimi msimuliaji wako ni HAJUAM MTOLYA. Nikushukuru sana, nikwambie kwa bye bye. Tukutane tena katika posti zingine. Asante.